Mayele awakatisha tamaa Rivers. Uongozi wa Rivers United umeweka wazi kuwa wanakuja nchini kupambana, lakini uhakika wao wa kuweza kupata ushindi umekuwa mdogo kutokana na kipigo cha mabao mawili ya mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele, huku akiwa na kundi la wachezaji majeruhi. Kauli hiyo imetolewa na ofisa habari wa timu hiyo Charles Mayuku kuelekea katika mchezo wa marudiano wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Yanga unaotarajiwa kupigwa Jumapili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe katika mchezo wa kwanza Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 yaliyofungwa na Mayele kabla ya mchezo huo unaotarajiwa kupigwa Jumapili ya wikendi hii. Akizungumza na Champion, Mayuku amesema kuwa wao wamejipanga kuhakikisha wanapata matokeo mazuri, lakini kazi yao haitakuwa nyepesi kutokana na kupoteza mchezo wa kwanza huku akiwa na kundi kubwa la wachezaji majeruhi katika kikosi chao. Na nukuu maneno yake: "Ukweli malengo yetu ni kuona tunaweza kupata matokeo mazuri ambayo yataweza kutufanya tufuzu hatua ya nusu fainali, lakini haliwezi kuwa jambo rahisi kwa sababu tayari tumeshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani kwa idadi kubwa ya mabao, jambo ambalo linapelekea ugumu katika kuhakikisha tunapata matokeo. Unajua wapinzani wetu wamekuwa bora, lakini hali ya timu yetu kwa sasa sio nzuri kutokana na kuwa na baadhi ya wachezaji ambao bado ni majeruhi, hivyo hakuna uwezekano wa kuweza kutumika, lakini haliwezi kutufanya tushindwe kupambana na kupata matokeo mazuri, amesema Mayuku. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.